Aki mimi nimechoka kujifanya. Si Arsenal walikuwa wameshinda kikombe last week? Kumeenda aje ati wananyang'anywa tena? Alafu si Man City, like huko Mei ikianza, si Man City walikuwa na kikombe? Kwani tena Arsenal waliichukua tena? Alafu si ni Arsenal ilikuwa number 1, Man City number 2, alafu Man U number 3. PSG ilitokea wapi honestly? Aki mi honestly sina mtu wa kunielezea, ndio maana, lakini ai.
Na mbona unaenda home mapema hivyo? Hatusalimii watu.
Mi mambo ya mpira nimeachia wanaume. Acha niende home nijifunze kupika kama wanawake wengine.
So you mean to tell me Arsenal wanatoka nchi moja, Manchester nchi moja, Chelsea nchi moja.
Eh, Arsenal, Chelsea, Man City wako nchi moja. Lakini sasa
So let's say for example, in other words, Arsenal ni Gor Mahia, Manchester ni FC.
Kenya. Bas. Yes.
Na huyu PSG.
PSG sasa ni Uganda. Uganda Cranes.
So Arsenal ili defeat. So in short,
Arsenal ilishinda kwao, ilishinda kikombe ya nyumbani.
you people were celebrating something small.
It wasn't small.
It is small because walikuwa wana compete wenyewe kwa wenyewe.
Within, yeah, but it's a
And then mkashindwa na nchi nyingine.
Sasa tulienda kwa PSG, sasa ndio nchi ingine.
Si ndio ndo wakawashinda.
PSG ni in France. PSG iko France. So Arsenal ilienda PSG kwao ndo wakashinda kwa penalties.
So you were celebrating a small win without knowing the battle was coming.
No, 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 no. English Premier League ni kikombe kubwa ya Wakenya, tuseme ni cup kubwa ya Kenya.
Si ndio?
Alafu kule
Hiyo ni kama divisional.
Champions League nayo pia ni kikombe kubwa ya hizo nchi. So in short, Arsenal ilikuwa selected because ilikuwa the best kwa hii nchi, so ikaenda kucheza na the best.
So tuseme in short Arsenal hata si Harambee Star.
Arsenal si Harambee Stars aje?
As in when it comes to their country, au ni kina Gor Mahia, FC Leopards, they're not even Harambee Star. As in the
So wakishinda hiyo kikombe ndo wanakuwa kama Harambee Stars.
But why are you so focused in ball ya watu wengine wenye wanacheza district and provincial huko kwao?
The reason
That it makes you, mbona, why are you so invested in provisional footballers huko kwao?
Why?
Because I thought Arsenal was a whole nation, Manchester another continent, people from different continent play.
No. Hiyo ni World Cup.
Kumbe ni watu tu wa vijiji. So Arsenal na Manchester wataenda kuchezea World Cup.
Hiyo ni World Cup. Sasa hao players, kila player anatoka country yake anaenda kucheza country yake.
So why are you all so invested if it is a small Jesus Christ.
It's entertainment. It's like wewe uko interested na those and Gabbana, those brands. So kuna different brands that come from the same country. So kuna yenye brand yenye top zingine, Louis Vuitton, si zote ni same American. Those are the brands from the same country. Unaona? Sasa ni kama tu hivyo tu. They are the best in their country, but they are the people who play the best football in the whole world. That's why we are so invested.
So as a, so in one week walipatiwa kikombe, wakanyang'anywa, wakaenda wakadefeat na wengine.
Hiyo Man City ndio ilikuwa na kikombe before, ilishinda last season. Ndio ilikuwa na kikombe. So this season ni Arsenal imeshinda hiyo kikombe.
Man, hii explanation yote inanikasirisha sana.
Imashi.
The point that nimeshajua Arsenal ni it is not something.
Listen, Arsenal imerecruit, unaona, imerecruit the best players from all around the world.
Why you
Unaona kama Messi. Messi haiko kwa ligi ya European. Messi ako kwa ligi ya Americans. American football. Unaona US. US pia iko na football club zao hapo ndani.
But why are they playing inside if the players are international from
From different countries.
I don't want to know. Thank you for the information.
So wale watu watuelewi vile mpira inaendelea, I have some few notes to share. Nilisema nikikuwa nazo Niwaeleze. So wenye ilikuwa inachezwa, kuna EPL. EPL ni Man U, Man City, Arsenal, Liverpool, hizo teams, hizo ni za EPL. Sasa kuna kwanga na EPL, La Liga, Bundesliga, Serie A, hizo sasa. Sasa kuna EPL, acha niharakishe. Kuna EPL. Sasa yenye ilikuwa inacheza jana, juzi, hiyo siku yenye Arsenal walinyang'anywa ni PSG na ilikuwa UEFA. Ati ilikuwa tournaments za all four. Mi sijui ati wanachujwa aje, but ati wanaenda wakichujwa. Ama ni all four, kwani PSG ilikuwa all four? But anyway, number 4 si ilikuwa, mi sijui. But hivyo ndivyo tu nimeshika. Pa, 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 pa.
Unaona kama yoyo alitu mislead team.
Mi kuna vile na feelingi. Imagine every weekend niko at a risk of maziwa yangu kukauka.
Mi nashindanga nimelia hapa na mimi naonanga tu game juu hao vijana na wameiba. Hata sielewi nalilia nini. Naambiangwa tu oh Arsenal Arsenal.
Najua unamaanisha Calafiori.
Na Yesu.
Lakini
Kwanza Arteta.
surely hata Arteta Joy. Anyways, hii team hii itatumaliza jamanini.
Sio time.
Hata haihurumii mama amejifungua juzi.
Tuhame. Tuhame.
Tuhame.
Did I just hear anything, something like kuhama?
Kuhama wapi?
Na si Joy ndo amehama.
Na
Kuhama, unajua msinipime, nimesikia ukimention ama tuhame team.
Women whose husbands are football fans, we need to form a support group. Because let me tell you, the number of times karibu nipate heart attack kwa hii nyumba just because my man's team was playing. Suddenly, nimekaa tu nimetulia, I'm at peace. Suddenly I just hear a shout, a loud scream. Wow! I'm like, what is happening? Ati sijui Saka, sijui amefanya nini. Ati kimbilia ball wewe. I'm like, nini inaendelea? Dunia nini ina happen? Suddenly tumekaa tu vizuri, naona mtu ameamka, anaruka, anakimbia from one end of the house to another. Guys, you people, we need to form a support group. As in, this is real trauma, by the way.
Sasa unasema penalty. Alafu baada anasema huyo Magalhaes kupiga penalty, hatuko kwa training tu anafunga na wao wanapiga za mwisho. Sasa trainings na Champions League wapi na wapi?
Lakini wajua Arteta anachokisema na Rocha atakwambia, Laki, unaweza kuwa wewe ndio mchezaji tegemeo penalty.
Kweli.
Lakini kama sio siku yako, sikudanganyi.
Siku haiwezi. Haiwezi.
Lakini yani unaweza kuwa unaona kama Bruno tuseme Man U.
Ndio.
Si ndio dependable. Lakini kuna penalty pia amepoteza.
Tena penalty ya muhimu sana.
Unakumbuka Messi, Chelsea dhidi ya Barcelona, dhidi ya Peter Cech.
Ndio.
Kwa unajua inaweza kuwa kweli huyu ndio kupiga ya kwanza na huyu atapiga ya mwisho.
Mwisho. Na hao ndio tegemeo.
Lakini kama imeandikwa ni ya PSG.
Haiwezi. Mwangalie John Terry.
Lakini mimi nilisema kwamba ashukuriwe Mungu kwa sababu hakuwa Bukayo Saka ama mtu ambaye ana asili ya Afrika Afrika mweusi weusi.
Lakini
Lakini wote walikuwa.
Eze.
Hata Mahales unajua ni upande pande yetu hii.
Eze. Brazil. Eze wamemchuna chuna.
Eze, of course.
Nilikuwa namwambia Mwalimu Sakwa, Arsenal ikipoteza huu mchezo, ukimalizika tu hivi utaona Eze wanaanza kusema alivyo mbweha.
Eze.
Ai?
Lakini anapofunga bao ni mzungu.
Ala.
Racism hujitokeza, unakumbuka? Na hata Mendes upande wa PSG.
PSG. Pia alipewa.
Wewe niambie sasa ni Eze alipiga hiyo ya mwisho.
Ya mwisho.
Maana huo mpira saizi hujapatikana huko kule Hormuz.
Hata mimi nashangaa Mahales alikuwa anajaribu nini? Na nimekuambia mara nyingi sana hapa kwamba Mahales kwa mtizamo wangu bado.
Na Unajua mimi huangalia zile tackles, kwa tackles mzuri, kuziba ziba. Yaani unajua kwa maji mchezaji ambaye amebeba timu, zile tackles, saves na pale ambazo amefanya pale, lakini mwisho wa siku ndio anawapeana.
Mimi nimwambia Mwalimu Sakwa, ukiona penalty ni striker, midfielder. Lakini defender huwa ni balaa.
Defender.
Alafu kauleni jiulize, uko na Madueke pale, uko na Zubimendi. Yaani ni wachezaji ambao wangepiga hiyo penalty kabla unajua mara kwa mara ma defender wanafikiwanga baadaye wakati wameshapiga first five. Ndio unawazia
Lakini umesema Arteta alikwambia kwenye mazoezi.
Amesema tuko mazoezi wanapiga za mwisho na wanajiamini. Can you compare finals na trainings honestly?
Haiwezi.
Lakini mipango ya Mungu. Mimi niliingiwa na wasiwasi Barcola alipopoteza ile nafasi ndio tuende extra time.
Piga chuma ile.
Halafu Arocho, Mungu wa mipira halali.
Ndio. Ndio.
Imagine Arsenal wangeshinda jana.
La haula wala quwwata.
Yaani unajua narejelea nini?
Ndio.
Possession. Finali yao ya 2006 dhidi ya Barcelona walikuwa na 24%. 29. Jana walikuwa na 24.
24.
Mtu kama huyo atashindaje?
They were nowhere.
Kuna jamaa alikuwa na wazo kwamba
Yaani walianza uzuri walipopiga bao Arsenal. Baada tu ya bao wakaanza kudefense.
Wakarudi nyuma.
Unajua
Manake huwa wamejiamini sana kwamba mechi nyingi hata kwenye ligi karibu mechi 9 rote watakupiga ili bao moja
Ndio.
Alafu
wafunge.
Wafunge. Sasa jana wakafanya makosa wakarudi nyuma. Alafu baadaye
Laki jana Arsenal angefungua mechi angekula tano.
Tano.
Sikudanganyi. Wewe muangalie Chelsea. Mimi nimefuatilia mechi ya Chelsea na PSG.
Alifungua PSG.
Chelsea kitu ilimwasha washa akapiga bao la kwanza. Akaona nimefika. Alifungua, alikula ngumi. Jana Arsenal angefungua. Kuna jamaa mmoja Arsenal alikuwa ameudhika sana. Ati kocha wetu tulibana sana. Bukayo Saka hakucheza, maana kila wakati alikuwa na defend. Nikamwambia unasema nini?
Bukayo
Ati wewe baada ya sisi kupiga bao kama Arsenal tungefungua mechi. Ningekumwambia mungepigwa tano.
Manake PSG alikuwa anamsukuma sana. Baada ya kufungwa alikuwa anatafuta bao kwa Ambar.
Manake unaangalia kwenye klabu bingwa PSG kabla ya mechi ya jana wamekufungia mabao 44.
Ndio.
Jana wakapiga la 45.
Tano.
Hiyo ni timu wewe utafungua?
Pale pale bila furahia Ah.
Utafungua. Alafu angalia PSG kwa historia yake ya timu za Uingereza. Liverpool amekuja amekula kiboko, Man City alikula kiboko, Aston Villa, Newcastle.
Timu pekee imemsumbua kutoka England ni Chelsea.
Kwa Na hapa alipata kama amechoka.
ile FIFA Club World Cup.
Alichoka nini?
Choka.
Choka kwa finali ya kombe la
Sasa ametembea tembea huko manini kwa makundi alikuwa amechoka.
Na Chelsea hakuwa amechoka, amecheza
Kina Palmeiras sasa hizo timu gani hizi ile Fluminense. Tena na wazee.
Give the devil his due.
Mpatie tu. Chelsea alitawahi.
Hizo. Sasa ungempiga sasa angelipiga kisasi.
La kitoka hapo. Chelsea mpatie Chelsea kwa mvulie kofia tu hapo hapo.
Alishinda.
Alishinda.
Wewe hata ukasema utakavyosema kwamba PSG ishinde, hutaingia Ni wao but results do humble fans.
Sitaingia uwanjani. Kuna shabiki fulani wa anaitwa Benjamin. Kuanzia last week kabla waingie finali, Akipita kwa boda boda hivi, anifanya lakini unakuwa na machungu sana.
Ndio.
Tumia akili.
Kuna mwingine alinitumia kitabu. Amekaa shabiki wa Arsenal waliposhinda EPL. Kuna kitabu kimeandikwa, yani anasoma ametulia, amerelax nyumbani kwenye balcony. Kimeandikwa title How to Win EPL as you wait for the Champions League.
How to win Champions League
As EPL as you wait for the Champions League. Sasa nimempigia nikamuuliza kile kitabu Umefika ukurasa wa
bado kipo.
Ukurasa ngapi?
Akaniambia watoto waliiba.
Lakini sasa imetuonyesha mambo. Huu msimu Alafu ndio walianza kutembea na ile verse ya Philippians.
Mungu ni mkubwa.
Philippians 4 ni 4:6 ama 1:6.
Unasema nini?
Ati sijui ati we are counting our blessing. Sasa baada ya kuchukua EPL, ati count your blessing alafu unangoja ingine. Sasa basi tuongee sana. We just counting our blessing. Hata jana kwa niona rafiki yangu Gidi. Jana amekuwa na mume. Matokeo hivi.
Kwanza niliona Timba alikuwa ameweka kuna kifungu cha proverb. Nikauliza watu kinamaanisha nini kwenye mtandao. Nafikiri kinasema kitu kwamba you've prepared but sasa unangoja tu Mungu amue matokeo.
Alafu pia badala wa enjoy Premier League na ile guard of honor ambao kwa wamefanya nini wakasema tutaunganisha na Champions League.
Nimeona wanafuta kwenye gari. Wanafuta basi ile.
Alafu Chelsea wakuchelewa tu baada ya kipigo. Chelsea adimia akaweka.
Anasema the only team ya England, ya London Kuchukua Champions League ni Chelsea.
London is blue.
Sio wanasema wanawaambia hivyo.
Alafu baadaye alifuta akakuja akamwambia congratulations.
Ai, ilipendeza, ilifurahisha.
PSG imetuokoa from noise pollution. Yaani watu wa Arsenal wananga akili hata kili. Yaani watu wa Arsenal wanashangilia wakati nchi iko upside down, wakati si wengine tuko na stress, au wanashangilia ati timu ya wazungu imeshinda. Yaani wazungu hata hawajui. Nyie all hail PSG Paris.
Alafu nikahama Arsenal.
Kwa nini ulihama Arsenal?
Ilikuwa hobby.